Upweke. Fahamu viashiria vya upweke, vyanzo vyake na madhara yake, njia nne za ufumbuzi, sehemu ya kwanza. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Kila mmoja huwa anajisikia upweke baadhi ya nyakati. Upweke haubagui, hauchagui, unatokea kwa watu wote duniani, matajiri kwa maskini, wasomi na wasiofika shule, wazee kwa vijana, waliopo kwenye mahusiano kwa ambao wapo single. Upweke unatokea kwa wagonjwa na wenye afya. Utajuaje kama wewe ni mpweke? Angalia maswali yafuatayo kujua hali yako ya upweke, kisha utaangalia viashiria vya upweke, andika ndio au hapana kulingana na hali yako. Namba 1, sina watu wa kuzungumza nao au kufanya nao kazi pamoja. Namba 2, nikihitaji msaada huwa hakuna mtu yeyote wa kumwomba msaada. Namba 3, sina marafiki wa karibu. Namba 4, ninajiona kama nimetengwa au nimebaguliwa. Namba 5, sijioni kama ni sehemu ya jamii yangu, kikundi changu. Namba 6, sina mtu yeyote wa kuongea naye. Namba 7, mahusiano yangu ni ya juu juu. Namba 8, ninapata wakati mgumu sana kupata marafiki. Namba 9, sipei mwaliko popote. Namba 10, ninajisikia upweke muda wote. Viashiria vya upweke. A. Huzuni, kukosa furaha, kutamani kulia au kutokwa machozi, kujiona hauna thamani, kujichukia, kujilaumu, kuanza kuwalaumu watu wengine. B. Kujiona tabaka la chini, kujiona laana, kujiona mkosaji, kujiona kituko, kujiona kitu cha aibu, kujiona mzigo, kubeba chuki, kinyongo na wivu uliopitiliza, kutamani kujiua au kumdhuru mtu mwingine, hisia za kisasi. C. Kukosa nguvu ya kufanya kazi, kulala sana mpaka unachoka au kukosa usingizi, moyo kwenda mbio, kizunguzungu, kichefuchefu, hasira kupitiliza, kuumwa kichwa na mgongo. D. Kuanza kujitenga na familia pamoja na marafiki, kukonda sana au kunenepa sana, kuonekana mzee sana kabla ya umri, kupoteza hisia za mapenzi. Vyanzo vya upweke kupitiliza. Upweke kupitiliza unaweza kusababishwa na vitu vifuatavyo. A. Migogoro ya kimapenzi ama migogoro ya kifamilia. Ugomvi wa wazazi wengine kujirudia rudia, wazazi kuachana ghafla, wazazi kupeana talaka, wazazi kupeana kashfa na tuhuma za usaliti na ushirikina. Kushuhudia mzazi anapigwa, kudhalilishwa hadharani, kugombezwa, kukaripiwa, kutolewa dosari za muonekano, kufukuzwa nyumbani usiku wa manane, kumfumania mwenza wako, usaliti, kutishiana, kuachana, kutukanana, kudhalilishana, kushutumiana, kugombana mara kwa mara, kunyimwa unyumba kwa muda mrefu sana au kuingiliwa kinguvu. Kugundua watoto uliodhani ni damu yako kumbe sio wa kwako, mwenza wako kuiba mali zako kisha akatokomea kusikojulikana. Kugundua mwenza wako amejenga na kufungua biashara kwa siri lakini wewe huwa unashirikiana kwenye kila jambo lako. Mwenza wako kukuambukiza ugonjwa usiokuwa na tiba kama ukimwi kisha akatokomea kusikojulikana. Mwenza wako kukuacha ghafla baada ya kwenda masomoni au kurudi nyumbani kwao kusalimia. B. Kutengana na wapendwa wako. Upweke kupitiliza unaweza kusababishwa na kifo cha ghafla cha mpendwa wako kama vile mzazi, mwenza, mtoto, rafiki wa karibu na kadhalika. C. Kupitia hali ngumu sana kiuchumi. Upweke kupitiliza unaweza kusababishwa na kupitia kipindi kigumu sana kifedha kwa sababu zifuatazo. Kukosa ajira, kukosa kazi ya uhakika kwa muda mrefu sana huku watu umesoma nao wakiwa na kazi na biashara nzuri na wengine wamezaa na kujenga, kuibiwa, kufukuzwa kazi, kufilisiwa na benki, kutapeliwa, kuvamiwa na majambazi, kunyang'anywa mali, majanga ya asili, moto kuteketeza mali zako zote ghafla. D. Magonjwa ama matatizo ya kiafya. Upweke ukipitiliza unaweza kusababishwa na kuugua kwa muda mrefu sana bila kupata nafuu, kuwa na ulemavu wa kudumu, kupata ajali yenye kusababisha ulemavu wa kudumu, kusumbuliwa na ugonjwa usiokuwa na tiba kama ukimwi kunaweza kusababisha hisia za upweke kupitiliza. Itaendelea, usikose sehemu ya pili.
Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.